Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia taarifa za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza ya michezo. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kutoka meza ya michezo, na taarifa ambayo leo hii tunataka kukusogezea wewe mwanamichezo ni taarifa ambayo inahusu usiku wa tuzo za ligi kuu NBC Premier League, ambako wachezaji pamoja na viongozi wa TFF, lakini pia wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na wadau wa soka wanakutana pale Tanga kuweza kushuhudia usiku wa kihistoria, usiku wa tuzo za NBC Premier League ligi kuu Tanzania bara ambako zinatolewa usiku huo leo. Na tuzo hizi zinatolewa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation ambako Young Africa ameweza kuibuka kuwa mshindi wa mchezo huo na kuweza kukabidhiwa taji, au unaweza kusema amekuwa weza kutetea taji ambalo aliweza kutoa katika msimu uliopita. Na katika kipengele ambacho kimekuwa kimeibua hisia nyingi, lakini pia kimeweza kuibua maoni mengi kutoka kwa wadau wachezaji, lakini pia wanasoka, ni kipengele cha mchezaji au mfungaji bora wa msimu katika tuzo hizi, ambako wachezaji wawili Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wameweza kufungana kwa kuwa na magoli sawa, na kinachofuata sasa hivi ni zile tuzo kuweza kufanyika kunako hapo Tanga. Na ukiangalia tuzo hizo zinafanyika leo hii, wengi wanasema busara iweze kutumika kuweza kumpata mtu ambaye ameweza kushinda kiuhalali hapa kunako tuzo ya mfungaji bora wa msimu, ambako wengi wanasema basi wote waweze kupewa tuzo hizo za kuweza kuwa wafungaji bora, kwa sababu kanuni haziwezi kufafanua, lakini pia hamna kitu ambacho kinafafanua kwamba endapo wachezaji wakaweza kufanana mabao basi kuna sheria fulani ambayo inaenda kuchukuliwa, kanuni hazijaweza kuruhusu hivyo. Na tuzo za mchezaji bora kuna Mzamiru Yassin kutokea pale Simba, kuna Fiston Kalala Mayele kutokea Yanga, Bruno Gomez kutokea Simba, Singida Big Stars na Diarra kutokea Yanga pamoja na Saido kutokea pale kunako kikosi cha Geita Gold. Hizo nizo tuzo za ligi kuu kwa upande wa mchezaji bora. Na katika kipa bora kuna Aishi Salum Manula kutokea Simba, Diarra kutokea Yanga, Benedict Haule kutokea Singida Big Stars. Na katika beki bora kuna Dickson Job Yanga, Henock Inonga Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto Yanga, Shomari Kapombe Simba, Muhammad Hussein Simba. Na katika kiungo bora kuna Bruno Gomez Singida Big Stars, Mzamiru Yassin akitokea Simba, Stephane Aziz Ki akitokea Yanga, Clatous Chota Chama akitokea Simba, Saido Ntibazonkiza akitokea kunako kikosi cha Simba Sport Club. Na katika upande wa kocha bora kuna Nasreddine Nabi wa Yanga, Hans van Pluijm Singida Big Stars, Robertinho Oliveira kutokea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tuzo hizo zinaenda kufanyika usiku huu pale kunako viwanja vya Tanga ambako ndiko ambako zinaenda kufanyika tuzo hizi.